Sasa kila kitu alikuwa nakifanya akafeli, akakamata hiki, kila anachokikamata awezi, ananilongofia vya bongo, anashindwa. Ikabidi sasa anaanza kusema hivi, pale penye eko pale mtoto yake ule mwanaume njo kumsaidia Michelle ye hawezi weza, ajui lolote. Oro mimi nilisoma kumzidi mimi nilisoma kumzidi, lakini leo mimi nakuwa sijui lolote, kwa sababu bila alikuwa akishanifunga, alizania kusema Mungu wangu hayabiondosha. Alikuwa akishafunga watoto anataka kuwatia sa misukule, na njo kile kinywa kenye alianza kutukana watoto nje, akienda nje anasema watoto wanakosa vile misukule. Alikuwa anapenda wageuze watoto misukule. Sasa akuweza, akupata nafasi, kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo. Biblia yangu inatuambia kusema kila sila itakayoinuka kwa ajili yako haiwezi kufanyikiwa. Ndugu yangu alikala sasa, ilibidi amufuate mtoto kumasomo kwa high school, akamwambia mambo kule, akamwambia unaona, mimi nilipa nyumba, lakini mama yako anasema sikulipa nyumba, mimi nilipa nyumba. Akamupatia perfume, akamwambia hii perfume nakupatia, hapana kumwambia mama yako kama nilikuya kukupatia hii perfume. Mtu mubaya ni mubaya tu. Mtoto wa miaka 17, 18, 17, alikuwa da anaanza 18. Wende umwambie mambo isho style make sijui. Akafika pale ndugu yangu akaenda kumupatia perfume. Ile perfume yenyewe ilimupaishia mtoto alikuya na ile perfume. Akishafika kunyumba ndugu yangu akajipakala. Kipindi alijipakala nikasikia harufu hapo, inakuwa siku ya pili nikasikia harufu ile, harufu inanuka, inakuwa sasa vile ile ya baba yake yenyewe alijipakala yeni kutanaka naye kule kuma taxi return. Nikamuuliza mtoto, hii perfume ulitoshea wapi? Ulinunua wapi? Akaanza kusikia kile kiboga, kunijibu mapema. Nikamwambia hii perfume ulitosha wapi? Akasema papa alinipa. Nikamwambia kwa nini? Kipindi alijipakala turu ya kwanza, ya pili aligonjwa mnyumba sana. Sasa nia yake alikuwa auwe huyu mtoto kwa sababu anasema njoo ananisaidia. Nia yake alikuwa mimi nisisaidiwe na watu, kwa sababu aliacha anaharibisha, anaambia watu maneno ya uongo juu watu wasinisogelee nisipate msaada kwa watu. Alizania watu ndio wanasaidia mtu. Hapana, Mungu anasaidia mtu. Make mtu anasaidia mtu kwa sababu Mungu alipitia kwake. Munifate mzuri, mtu asaidii tu mtu n'importe qui, hapana. Utaona mtu atakuwa na makuta yake mingi pale, lakini anashinda kumpata hata mdogo yake mko na mateso, kwa sababu Mungu ayapitia kwake. Ila Mungu akipitia kwake, ndugu yangu, atamsaidia huyo mtu. Aliacha anaambia watu wasinisaidie, anadharaulisha jina yangu, watu wasinisaidie, watu wasinisaidie. Ilibidi sasa anasema huyu mwanaume, huyu garso wangu wa kwanza ndio mkunisaidia. Ilibidi kumbe anapeleka hii perfume auwe mtoto. Mtoto akajipakala turu ya kwanza, turu ya pili, perfume yenyewe njoi.
Ndio kumpatia mtoto njo kama njo zawadi alileta, sijui hata hatari kabisa. Hii perfume kama ni perfume ya je jamani. Mm-mm. Ndio kumpatia mtoto njo kama njo zawadi alileta, sijui hata hatari kabisa.
Ilibidi ndugu yangu amupelekee mtoto kwa masomo, ilibidi ampelekee mtoto kwa masomo sasa, na anamwambia usimwambie kitu mama yako, mfiche mama yako. Niliingia mu maombi kuomba, nikamweka mtoto mkono, nikaanza kuomba. Mtoto alilia, mtoto alilia, nikaonyesha ile pepo ya mauti, alikuwa shetani ndani yake pepo ya mauti. Nikaiombi, nikaomba mtoto, nikamwombea mtoto, mtoto alilia na ile kichwa ikaondoka. Seke gisi nani iko mkwenda mkupanda jua, mtoto maumivu iko mkwenda mkulukula. Ndugu yangu, aba wenye kufa abakufi upenda kwabo, hapana, ila wanakufa kwa sababu kuna watu wanawatangulia, wanawapita akili. Ila na sisi hatungekuwa na akili ya Mungu kama tungekuwa wapi sijui. Mungu ni mzuri sana. Unapompatia Mungu Yesu Kristo maisha yako, jua ya kusema hakuna kibaya kitakachokufikia. Hapana, Mungu yuko juu yako. Kwa siku ya leo mtu anajiita niko Mkristu, niko Mkristu, nimeokoka. Unamwangalia magonjwa tele, mapresha inamtatiza, presha inamtatiza, inamuua mtu na sante inakuwa mediocre kwa sababu ya pressure. Huku anajiita naenda kanisa, niko mdini, anang'ang'ania dini, inakosa vile maurithi. Acha kung'ang'ania dini, mkubali Yesu. Utakapomkubali Yesu utaona maisha yako itabadilika, ndugu yangu. Dini haitakupeleka fasi. Utakapokufa utakajutia. Hiyo dini uko naingia inashindwa kukuambia acha zambi, inashindwa kukuambia acha lusimango, acha nini, inashindwa kukuambia mabaya. Kipindi utakapokufa ndugu yangu, utakamlaumu pastor. Pastor wako alishindwa kukuambia ukweli kwa sababu uling'ang'ania dini, uliokoka kwa ajili ya pastor, kwa sababu ya kusaidiwa. Mimi nilisimama na Mungu wangu peke yake tu. Sikusimama kwa ajili ya watu, nasimama na Mungu wangu peke yake, na ndiye alinisaidia mpaka vile nafika kuvuka. Watu wananiuliza unavukaje? Sijui. Mungu mwenyewe sijui jinsi nilivuka. Ulivukaje? Sijui, ila ni Mungu ndiye alinivusha. Haikuwa rahisi. Lakini wewe unaitegemea watu, watu wanakuumiza, watu wanakuponda, huko tu dini dini dini, hamuna kitu ndugu yangu. Nikaomba Mungu akamsaidia mtoto wangu akapona. Nikamata ile perfume nikaitupa. Nikamwambia usijipakate tena hii perfume. Nikamwambia perfume, nikaomba nikaitupa. Ndugu yangu, sasa ikabidi sasa mapambano ikaendelea. Mapambano ikaendelea. Nikaanza sasa mimi nikaanza kuchanjwa machanjo sasa. Ikafika mwezi wa tano, kama ni wa tano au wa sita huyu mwaka, bali nichanja. Mbele balikuwa bananichanja machale ya kumikono, ya kumikulu na kumikono. Bananichanja machanjo ya kumikono na kumikulu. Ndugu yangu, bakinichanja seke yeye alikuwa anatarajia banichanje, sio itaonekana mzuri sijui. Ananitafutia wafumu waniroge kwa sababu nishindwe kufanya kazi, nikuwe paralize, nikuwe hawa watu wenye mko na waona ndugu yangu wako maparalize, haionekana hata mzuri ndugu yangu. Wakanichanja kumkono, wakanichanja kumkono, kwenye walinichanjia ni hapa hivi, ndio walinichanja hapa. Ikabidi tena wanichanje tena kumikulu sasa. Nikaanza kuchanjwa kumiguu. Haionekani mzuri. Okay, chale yoi. Chale yoi, kama mnaiona mzuri sijui, yoi hapa. Hii hapa. Kwa sababu banilete miguu ikuwe nani, mikulu ikuwe Ganzi, maana nilikuwa na paralize. Ndugu yangu, nilisimama na Mungu. Sikumwacha Mungu. Niliomba Mungu busuku, nikamwambia Mungu nisaidie. Ni vita kali. Lakini nashukuru Mungu hakuwa anafanyikiwa machanjo yote, mikono yangu iko nguvu. Na mpaka leo bikibarudilia kule kwenye wanavisukuma, bikibarudilia wanagonjwa wenyewe. Wanashindwa hata kusimama, wanashindwa hata kusimama wenyewe kule. Unasikia tu kule ni wagonjwa kule. Yaani walinitakia mimi. Mungu hawezi furahiwa hata nikufe, hapana. Kazi yake siaimaliza kazi yake, hapana. Sianza hata mwanzo hata. Aha. Mungu ana kusudi na kila mtu anayemuita. Mungu akikuita jua ana kusudi ndani yako. Seki alikuwa anapenda sasa mimi nikuwe paralize ni ili sifanye kazi ili nimuone yeye kuwa walazima, nimwambie kumbe turudishane. Ah ah. Sitakufa kioro, Mkristo akufi kioro, hapana. Mungu amesha kukujulisha vya mingi, Mungu anakuonesha vya mingi, kisha kusema turudishane. Na wale watu wa kusema ya kusema, mbona mlikuwa naye nyumba moja kukuua? Hakuniua kwa sababu ukingo wa Mungu ulikuwa ndani yangu. Mungu alikuwa ananikinga. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nami. Kipindi Mungu akaondoka peke yake, ni Mungu alimuondosha. Nilikuwa nalia kila siku usiku na mchana, Mungu nitaishi je Mungu ukweli? Kwa maumivu sote, kupigwa, kutukanwa, kudharaulika. Ilibidi sasa yeye mwenyewe ajitokee, hakufukuzwa. Ilibidi peka ajitokee sasa ajiendee. Kisha akishajitokea tena nimrudishe tena mnyumba. Nimrudishe tena mnyumba ndugu yangu. Mungu alinishindia kisha nimrudishe tena, hapana. Nyiwe kusema kwa nini ulikuwa naye mnyumba kukuua? Hapa ndio atakuua tena. Jua ya kusema Mungu akishakusaidia hawezi kusaidia tena mara pili, hapana, ukifanya kusudi. Mungu alipenda kumuonesha makubwa ya Mungu, kama vile Mungu alivyomtuma Musa muparsele ya Farao. Ili Mungu alikuwa na kusudi Farao aone makubwa ya Mungu ili apate kumwamini Mungu. Yeye alijitia kama yeye ndio Mungu, lakini akutambua kusudi ya Mungu kwake. Na huyu mwenzangu akutambua kusudi ya Mungu kwake, kenye Mungu alinitumia mimi kwake. Makubwa mengi aliona sana, anaiona makubwa mengi yenye Mungu anaitenda. Kwa sababu uchawi wake wenyewe ulilungula, anatafuta wafumu bina lungula bya bafumu yenyewe, akibeba huyu mfumu bina lungula, akita huyu mfumu bina lungula. Ni makubwa, ni maneno, ni maajabu makubwa sana yenye Mungu alimuonesha. Lakini akusadika, akusadikia, akubadilika, akutengeneza maisha yake. Anakuambia niko Mkristo na anaimba, anaongoza, anajiita niko mwongozi, lakini huku ni mchawi ndugu yangu. Tutafute Roho Mtakatifu ndani ya makanisa. Hatutakuwa tunakaribisha wachawi kukuhubiri, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza huyu ni nani anayekuya huku. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu ndugu yangu, utakokota wachawi, ndio watakuwa washemase, ndio watakuwa waivi, ndio watakuwa waivi, waimbaji wakubwa wanaongoza magundi, kumbe ni wachawi mtupu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana ndugu yangu. Ikabidi sasa asimame sasa aniletee mfumo. Ule mfumo ni wa kumoba. Kipindi nilichanjwa kachale ya kukinywa. Ile chale ya kukinywa kabisa ndio niligonjwaka ndugu yangu, niligonjwa. Hiyo siku journée moja niligonjwa. Namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa anafanya journée tu moja tu bikinikuya bakinitupia hiyo magonjwa vile hiyo buganga, na Mungu anabiondoa hiyo siku moja kabisa. Sikuwa nafanya hiyo siku mbili, hapana. Namshukuru Mungu kwa hiyo point. Ndugu yangu, unaposimama sawa sawa na Mungu gisa anavyotaka, Mungu atakupiganisha mbi kubwa sana. Ile chale alinichanja, nilikuwa nafanya hivi, nikianza kuomba nasikia maumivu, kuwasha. Ukijiangalia mbona panawasha sana hapa, ujue ni chale, peko chale. Ikaniwasha ya kukinywa. Bandugu yangu, nikasema hata mbona nawashwa sana, nikajiparua, nikaomba.
Kule kuomba jinsi saa iko mkwenda ndio si maumivu iko naenda. Ndugu yangu, niliumia. Niliumia, huyu yuko bebe. Niliumia hiyo siku na kukazi sikuenda. Ndio unapita mjaribu mnene sana. Sasa akuwa naangalia ni babebe, akuwa naangalia mama yao ataumia kiasi gani. Yeko pale tu kwa sababu ya uharibifu. Huku mtoto ananililia, baadaye bako masomo, huku niko na mtoto mimi mwenyewe pa nyumba, huku nashindwa kisa kusimama niangalie mtoto, niko mgonjwa, nikapiga telefoni. Watumishi ya Mungu. Mungu anajivunia kuwa pamoja nao, hapana. Wale ni watumishi. Aha. Ni watumishi wale kabisa. Ndugu yangu, tuliingia maombi. Tuliomba, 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 ilibidi nitapike. Nikatapika bitu bishokuwa vya kabaila. Nilitapika bitu vyenye abina vya kawaida, ndugu yangu, nilitapika. Nilitapika, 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 nikatapika ndugu yangu. Nikamshukuru Mungu, gisi niko natapika na ndio gisi maumivu iko mkwenda mkumalizika. Na Mungu akasema namfungua, ananifungua kubenye alinitupia. Taonekana kweli mzuri. Ndugu yangu, baliomba, baliomba, tukaomba. Nikashukuru Mungu, bio bibi katoka, nikatapika. Kule kutapika, nikashukuru Mungu kabisa, na mwili ukakuwa afadhali. Mwili unakuwa afadhali ndugu yangu. Kufika kesho, vendredi sasa, nikaona message inaingia mtelefoni yangu, telefoni ya mpya. Bakaniambia hivi, akaniuliza dada jambo, nikamwambia jambo. Akaniambia hivi, dada unamjua Ebungo? Ebungo ni nani? Ebunga ndio jina yake. Nikaona huyu mtu anajikotola, anajikoloka. Unamjua Ebunga? Nikamwambia Ebungo, nikamwambia mimi namjua, ni aliyekuwa mume wangu. Akaniambia kumbe dada, nahitaji tuongee Mswahili. Alikuwa anaongea Mfransa. Nahitaji tuongee Mswahili. Nikamwambia sawa tuongee. Akanitumia audio ya kwanza. Ile audio ya kwanza yenye alinitumia, ile audio ya kwanza yenye alinitumia, akanitumia audio ya kwanza ikasema,
Hiyo mama, najua unijui na mi sikujui, lakini uko mwenzangu mwanamke, tena uko ndugu yangu, ndio maana nakuambia hii maneno. Bwana wangu mie iko saa vile mganga anatunzaka anatunzanaka, donc vitu vya mingi vya ajabu ajabu. Alafu mume wako, donc c'est ton ex mari, ndio naona wazi mume wako paske yeye ana mke mwingine, kisi namuona na mke mwingine. Mume wako anataka afanye vibaya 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 kwa ajili yako. Nakufanyia audio paske naona nikaandika itakula muda mingi na hatutaelewana labda, lakini najikaza nikuandikie tu paske juu nikueleweshe vizuri. Kama utanielewa, ujikaze unijibie juu tuongee.
Sasa kipindi nikasikia vile, ilibidi nimupigie telefoni, nikasema huyu ni bibi wa mganga, anasema ni bibi wa mganga. Nikisema nimutumie sauti, itaenda mbali. Ilibidi nimupigie tuongee. Akasema aliyekuwa mume wako anatuma mdogo yake hapa penye beko mkumoba, huyu ni wa kumoba, anamtuma mdogo yake. Ule mdogo yake mwenyewe anamtuma hivi leo muma 18 huku kwetu wataingia mkikao kwa ajili yangu nikale kikao. Ah, ndugu yangu, ni mzuri kujulikana na Mungu sana. Ni mzuri kujulikana na Mungu sana.
Alilombwa makuta $2500 angushe kichwa kyangu, auwe kichwa kyangu. Akapeleka makuta nusu, kulibakia nusu. Na akapeleka sous-vêtement yangu mimi. Ndio mfumo kenye alimulomba. Huyu bibi yake alinifasiria maneno yote. Nikamwambia hivi, bienye mko na sukuma niko na biona, nilibiona, ndio ile itakuniua ile balichanja kukinywa. Amutaniweza, mwambie bwana yako hivi, kama anahitaji wewe ubakie mujane, munitumie tena bingine. Kwa sababu kipindi Mungu atamkutanisha yuko mkufanya vitu vyake pale, atamuililia na yeye. Bibi yake alitetemeka akasema, manake wewe ni sans effet kila kitu. Nikamwambia hivi, kila kitu kwangu ni sans effet. Nikamwambia hivi, umuulize aliyenileta huko, aliyekuwa mume wangu, alinitembelea bafumu bangapi? Alikuwa Rumonge kule ndio uko bafumu. Kumoba hakuna bafumu sa Rumonge. Kurumonge kuko bafumu sana. Madawa yabo Rumonge banauzisha tu nje. Mumwambie hivi, alinitembelea bafumu bangapi kule Kurumonge, aliniweza? Mwe hamtaniweza kwa sababu kuokoka haina zambi. Singeliokoka. Nikamwambia kwanza, alisema ananileta kule kwenu juu ya nilimkosea kosa gani? Akasema kosa yenyewe, anasema kosa ulimkosea uko na babwana ba mingi pale. Nikamwambia hivi, hamutaniweza. Kwa hiyo neno ananiletea kule, ananilongofea. Mungeliniweza kama ingekuwa kweli, lakini ni mongo mtupu, kwa sababu nimeokoka, nimeacha zambi. Ndio ananileta kule, anasema niko na babwana ba mingi, hamtaniweza. Mtakufia hapo, mwambie bwana wako atakuacha wewe kuwa mjane. Alitetemeka sana. Akaniambia dada, mimi nasikia kabisa kwa sababu tuko na biona. Tuko tunabiona biko binarudi kabisa dada, mimi nakushukuru. Na ni kweli bwana kunisukumia tena. Bakabiacha. Akatafuta mwengine. Ule mwengine ni wa Walikale. Wa Walikale sijui ni Kongo parti gani, mwenye atajua Walikale atajua fasi iko, mimi sijui, nasikia jina Walikale. Kwa sababu kipindi nilikuwa kumasomo, niko kumasomo, nikatoka nikaona appel manqué. Nikaona appel manqué. Ile appel manqué yenye niliona, mimi nikamupigia. Nikishamupigia vile akaanza kutambikia, maana vile matambiko, akaanza kusema Mungu wa Israeli, Mungu wa baba ya babu yangu, namupata, nashukuru nikakemea kwa jina la Yesu. Akaacha matambiko yake. Ilibidi sasa aanze kunyambia kusema mume wako alikutoa kafara. Audio yake ni ndefu. Hii video ya kufuata njoni nitaibonyeza audio yake msikie gisi alikuwa ananiambia. Kipindi alianza kusema ilibidi nimutafute mama yangu wa imani nimuunganishe naye. Tukue watu watatu kutelefoni. Na kipindi tulikuwa watu watatu kutelefoni, tuko tunasikiliza sasa bienye yeko nasema. Akasema hivi, nilikutafuta kuatia, hauna hatia naye hata hii. Hauna kosa naye, nilikuangalia. Sikuona kosa yenye ulimtendea. Ndugu yangu, Mungu ni mzuri sana. Najivunia kuwa na Mungu sana. Najivunia kuwa na Yesu. Najivunia kuwa na Yesu. Hawa watu Mungu naona wanakufa, wako wanatoshewa makafara ndugu yangu, ni kafara wanatoshewa. Lakini kama umjui Mungu unakufa kikufe kufe tu. Kwa sababu Mungu akukutetea ndani yako hayumo. Uling'ang'ania dini. Uling'ang'ania dini pa wewe ung'ang'ania Yesu Kristo wewe, lakini ukang'ang'ania dini. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana ndugu yangu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Yesu Kristo ndio kila kitu. Nitakuya na ushuhuda wingine. Ushuhuda wangu ni mrefu sana.